The homeboys won 5-4, but that was it about the first round tie. The hard part is yet to come. For a long time now, Kenyan clubs have suffered in the hands of North African clubs in continental competitions. Sofapaka knows Ismailia too well since they met and fell too in the first round of the 2010 Africa Club Champions League. The club has cut short Sunday celebrations and started strategizing on the task ahead.
Makosa tunafanyaga si macoaches, tunataka kuface magame lakini hatu read opponents, hatutafuti CD za opponents. So unapata si tuna plan pande yetu but hatufikiri kuhusu opponent. So ikija siku ya game inakuwa ngumu sana.
Hizi timu kwa kusemesha ukweli biko na kitu wanaita facilitate zenye ambao hatuna. Wako wanacheza, wako na wachezaji quality. Mara mingi sisi tuko na matalent, tuko na kila kitu lakini hatujui kuitumia. Hiyo ndio mimi naweza jua. Hakuna mpangilio, mpira ni pesa. Wakati hakuna pesa, mpira ni ngumu kusema ucheze.
The humiliating defeat to Kenyan champions Ulinzi Stars by Egypt's Zamalek in this year's Africa Club Champions League is still fresh. But though many have taken Ulinzi as an isolated case, still history has not favored Kenyan clubs. But that as it may, Sofapaka has a real job in their hands.
Sofapaka ni timu kubwa. Hatuangalii kubishana na hizi timu ndogo za hapa. Sisi tunaangalia vile tutakuwa ma champions wa Afrika, na bila kujiweka hapo juu hakuna vile tutakuwa champions wa Afrika.
Sofapaka will play Ulinzi Stars this weekend in a Super Cup tie. That is a competition pitting Premier League and the FKL Cup winners.